Mwanza imechangamka, Mwanza iko bulbul, kila mtu anasubiri kuona kwa hamu sana michezo hii mizito kabisa katika uwanja huu wa CCM Kirumba. Unahodhi mechi tatu, miamba miwili ya soka la Tanzania. Unazungumzia Simba na Yanga, wote wako Mwanza hapa, kila mtu katika majukumu tofauti. Moja kwa kila timu ni NBC Premier League, kwa maana ya Simba Sports Club wanakaribishwa na Geita Gold, wachimba madini ya dhahabu kutoka Geita. Fred Felix Minziro Kataraia, baba majeshi, kocha wa Geita Gold akiwa na super coach Pablo Franco Muhispania huyu. Hakika hii ni fair play katika mchezo wa soka, mchezo wa kiungwana huu. Yanga atacheza na Biashara United Jumatatu Mei 23. Baada ya hapo kila mtu ataanza kumuwinda mmoja, wakiwa katika kanda hii ya Ziwa, wakikutana katika mchezo wa nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports Mei 28 mwaka huu katika uwanja huu huu wa CCM Kirumba. Tazama mashabiki wa Mwanza wa kanda ya Ziwa wanavyofurahi kupata burudani adhimu kabisa, burudani ya NBC Premier League na kombe la shirikisho la Azam Sports. Wakati kama huu unaupata mara ngapi na kila baada ya miaka mingapi? Hapana shaka hii ni wakati mzuri sana kwa wale wanaopenda soka kwa hapa Mwanza. Kapteni Fantastic John Raphael Bocco amekuwa na mwendelezo wa kufunga katika michezo mitatu mfululizo ya NBC Premier League. Serge Pascal Wawa, mlinzi imara sana kikosi cha Simba, leo akianza na Joash Onyango Acheng, lakini yuko nje Henock Inonga Baka Varane. Hakika kumekuwa na mabadiliko machache, namuona pia Beno Kakolanya akiwa yuko ndani ya kikosi leo. Daniel Lyanga na George Mpole wapo kwenye kikosi cha Geita Gold, na vijana wa Geita Gold wanahitaji ushindi. Kumbuka wako nafasi ya tano, yani wako top 5 wakiwa na alama 34 michezo 24, wakati Simba wako nafasi ya pili alama 50, 50 points, wakiwa na michezo 24, na vinara ni Yanga akiwa na michezo 25 alama 63 points 13 tofauti. Geita Gold, George Enoch Mpole na Daniel Ruben Lyanga wakiwa na washambuliaji vinara kule mbele. Hawa ni wachezaji wa kuchungwa kweli kweli. George Mpole akiwa na top scorer wa NBC Premier League mpaka sasa, mabao 13, assist 3, wakati nafasi ya pili kwa Fiston Mayele magoli 13, assist 3 vile vile. Kikosi cha Simba, Pape Ousmane Sakho, John Raphael Bocco pamoja na Kibu Denis wanatengeneza wachezaji watatu katika laini ya mwisho kule juu, lakini Sadio Kanouté, Tadeo Lwanga Engineer wako eneo la chini kidogo, jia anayeunganisha timu, ile link ya timu inakwenda kwa Rally Bwalya, moja kati ya wachezaji mahiri sana katika eneo la kati. Hapa kuna tuzo za kocha bora pamoja na mchezaji bora hapa, na shaka Walimbwenda wakiwa wamezishikilia hapa, na hizo zinatoka kwa NBC, mdhamini mkuu wa ligi. Yanga na John Bocco wako pale, manahodha wa timu zote mbili, wakati mwamuzi Arajiga Ahmed akiwa yuko pale, hiyo anayerusha shilingi ni Ludovic Charles, mwamuzi wa akiba mwenyeji hapa Mwanza. Mwamuzi wa kati ni Ahmed Arajiga anatoka Manyara. Mwamuzi msaidizi nambari 1 ni Mohamed Mkono kutoka Tanga, kama ilivyo Kakasi Mpanga kutoka Tanga pia, na mwamuzi wa akiba ni Ludovic Charles wa hapa Mwanza. Abubakar Komen goalkeeper ambaye anapata nafasi ya kwanza tena. Namuona pia Edmund John, kama ilivyokuwa kawaida, kikosi cha Geita Gold kikiwa kimeshiba kweli kweli. Huyu ndio George Enoch Mpole, wengine wanamuita George Amani Mpole. Hilo jina Amani si jina lake, jina lake ni George Enoch Mpole. Huyo ndio top scorer wa NBC Premier League, mabao 13, mchezaji wa mwezi April mwezi uliopita na kocha pia. Huyo ndio George Enoch Mpole, mchezaji bora wa mwezi uliopita, mwezi April wa NBC Premier League. Kongole sana top scorer, mchezaji ambaye amecheza dakika 1887 akienda kambani mara 13, asisti 3, akiwa amepata kadi 5 za njano, hana kadi nyekundu. Bravo, bravo George Amani Mpole, striker mzao ambaye anatengeneza nafasi ya juu kabisa. Mwanza ni njema, Mwanza ni burudani, na huyu ni Fred Felix Minziro, Baba Isaya.
Kata ya majeshi, kocha bora wa mwezi April. Huyu ni kocha mzoefu sana akidumu katika soka la Tanzania kama mchezaji wa Yanga, lakini pia akiwa ni kocha wa timu tofauti tofauti ikiwemo Yanga.
Okay.
Kongole sana Baba Isaya, moja kati ya makocha wazawa ambao wana kiwango kizuri sana cha kufundisha. Tabasamu lake linazungumza mengi sana.